Hapa tunazungumza kama wafanyabiashara. Nilizungumza tangu siku ya kwanza foundation kabisa ya mtu asiye na kitu. Ninaomba leo nisirudi huko. Leo nitaruhusu zaidi maswali. Na ndio maana nimesema baada ya miezi mitatu tutakutana. Mwenye mtaji kuanzia milioni tutaingia naye kwenye nini jamani? Kwenye semina ya wafanyabiashara. Na tutakapoingia kwenye semina ya wafanyabiashara tunazungumza ni kwamba tutaonyesha namna ambavyo kila mtu alivyofanikiwa kutoka kwenye zero kufikia kuwa milioni. Kikawaida mtu yeyote anayeanza kuhesabika kiuchumi lazima uwe na dola milioni 1. Yaani ili uitwe milionea lazima uwe na dola milioni 1. Tunataka kutengeneza mamilionea ndani ya kanisa. Tunataka kutengeneza ndani ya kanisa mamilionea. Okay, anasema ingawa yeye alikuwa tajiri, alifanyika maskini ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo kazi ya Yesu aliyokujia duniani pamoja na kututoa dhambini, lakini the second things ni kutufanya sisi kuwa mamilioni. Okay. Ingawa alikuwa tajiri, alifanyika maskini ili kwa umaskini wake mimi na wewe tuwe matajiri. Kwa hiyo number 1 alichokuja Yesu ni kutuokoa sisi na dhambi. Namba 2 ni kutufanya kuwa matajiri. Na ndio maana ukimsoma Paulo anasema ingawa ni maskini lakini tumetajirisha wengi. Kwa hiyo unaiona namna ambavyo kusudi la kanisa kuja duniani, namba 1 ni kuwaokoa watu dhambini. Namba 2 ni kuwa make kuwa richest. Lakini sisi kama kanisa tumeuchukua utajiri kama dhambi. Na ndio maana unagundua kwamba sisi walokole vitu vyetu tunavyovifanya ni vya hali ya chini. Vya hali ya chini. Wakati mwingine tumeupamba mpaka na kuupamba umaskini, yani tumeupa thamani. Kumbe tunatakiwa kuunyanyapaa. Umaskini ni kitu kibaya. Siku utakapojua umaskini ni kitu kibaya, utafanya kazi kwa bidii, utapunguza matumizi, utasave na utajiwekea target, utajiwekea vision. Biblia inasema pasipo maono watu waacha kujizuia. Ili wewe uweze kujizuia, yani hata matumizi uweze kujizuia, lazima uwe na maono. Kama hauna maono, yani hauna target kwamba baada ya miaka 2 nataka niwaje kibiashara, hata matumizi yako hayawezi kudhibitiwa. Lakini kama una ndoto kwamba baada ya miaka 2 nataka nianzishe kampuni, baada ya mwaka mmoja nataka mimi na mimi niwe nigawe talanta, maana yake lazima utajibana. Sio tatizo wewe leo kuwa machinga, lakini tatizo kuendelea kufanya kazi ya umachinga miaka 3, miaka 4, wewe bado ni machinga. Kuna tatizo. Ina maana tukikalculate biashara yako inawezekana kuna tatizo, inaathiriwa na matumizi. Matumizi yameizidi kipato chako. Tuko sawa sawa jamani? Kwa hiyo utajiri sio dhambi. Utajiri sio nini jamani? Kuna baadhi ya majukumu hatuyafanyi kwa sababu tunaogopa kuyavaa yale majukumu, kwa sababu yana responsibility na accountability, kwa sababu hatuna kitu. Kwa hiyo lazima tuondoke kwenye hayo mazingira. Sawa jamani? Sasa ili uitwe tajiri kwa mujibu wa ripoti za Tanzania ni kwamba lazima, yani sio tu Tanzania, ili uingie kwenye kundi la mamilionea lazima uwe na utajiri usiopungua dola milioni 1. Utajiri unahesabika kwa dola, kwa sababu ndio pesa iliyoidhinishwa. Unaweza ukatumia kimataifa. Unaweza kutumia nini? Unajua shilingi tulizonazo hapa, hata ungekuwa na hela nyingi, ukifika Marekani hauna hela. Yaani kama una zile shilingi kule ni takataka. Unaweza kunielewa. Shilingi tulionayo Tanzania, yani hii shilingi tulionayo Tanzania, ukisema ngoja nisafiri nayo kama ilivyo usichange, ukafika nayo Marekani hata koti ununue. Ukionyesha hivi kwanza watu wanakushangaa. Wewe umebeba kitu gani? Usifikirie ni kwamba huwa tunaenda hivi, labda wengine tunaenda, tunasema tunaenda Egypt, tunasema tunaenda Israeli, tunasema tunaenda Afrika Kusini. Usifikirie utatembea na hela hizi ulizonazo hapa. Wachungaji hawa hapa wamesafiri wameenda Zimbabwe, ukifika kule ukaonyesha hela yako hivi wanakushangaa, hii nini hii? Lazima uwe na dola. Dola ndo tunasema ndo malipo halali ya kimataifa. Malipo halali ya? Kwa hiyo hata utajiri wa mtu unakakuletiwa kwa nini? Kwa dola. Kwa hiyo ili tuseme wewe ni milionea, tunaanzia na dola milioni 1. Twende kwa exchange rate ya leo, dola milioni 1 ni shilingi ngapi ili uingie kwenye kundi la mabilionea? Yaani tunasema tutataka wafanyabiashara tuingie nao kwenye kikao. Wafanyabiashara dola milioni 1, au tutawaita sisi, tutawa group, tutawaita kanisani sasa hivi tuna mamilionea 50. Kanisani sasa hivi tuna mamilionea 100. Dola milioni 1.
Simama ndugu yangu.
Bilioni 2 milioni 460.
Ngapi? Hii kitu haiko sawa. Eti mtumishi wangu.
Ni sawa sawa na bilioni 2 milioni 460.
Alafu naomba urelax. Jamani, naomba urelax, yani moyo wako kae vizuri, urelax kwa sababu ni vitu vya muhimu hivi. Unatakiwa uvizingatie.
Ni sawa sawa na bilioni 2 milioni 460.
Yes. Kwa sababu current today.
Kwa thamani ya fedha ya leo
Ya leo. Leo exchange rate ngapi leo?
2460.
2400 leo.
60. Amen.
Ndio wananunua hivi.
Leo inauzwa hivyo.
Leo imepanda.
Imepanda kiasi.
Imepanda leo Kiasi. Lakini target yetu Kwa shilingi 10.
Kwa senti 10.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 2450.
Ilikuwa 2450.
Inacheza mpaka
Si ilicheza ikafika na 15 Juzi.
ilishuka. Ilishuka.
Ilikuwa na 15. Leo imeshoot tena.
Imeshuka.
Imeshoot leo.
Imeenda juu, sasa imeenda juu.
2460.
Saizi.
Kwa hiyo leo ili uingie kwenye list ya mabilionea duniani, kama watakuwa wako milioni 50 labda au mabilionea, lazima uwe na bilioni 2, bilioni 2 na milioni 460. Naomba uandike. Niko hapa, tuko shuleni. Ili uingie kwenye kundi la mabilionea ni bilioni 2, bilioni 2 na milioni 460. Tungekuwa na ubao wetu hapa tungekuwa tunaandika. Nimegundua wakati ujao darasa letu litakuwa na ubao hapa, tutakuwa tunaandika ili uwe unajua na zile herufi. Sawa jamani? Kwa hiyo ili uitwe wewe bilionea kwa mujibu wa kimataifa lazima uwe na bilioni 2 na milioni 460, ndio wewe unaingia kwenye kundi la mabilionea. Lakini kwa mujibu wa shilingi ya Tanzania, kwa mujibu wa shilingi ya ili uingie kwenye kundi la mamilionea lazima uanzie milioni. Katibu, tuko sawa sawa? Nani amewahi kumiliki milioni? Naomba unyoshe mkono. Sio ulionayo, umewahi kumiliki. Umewahi kumiliki. Nyosha mkono kabisa. Yaani umewahi kumiliki. Yaani katika kutafuta kwako, yani zikafika kwenye account au umeweka popote zimefikia milioni 1. Nyosha mkono. Nyosha kabisa jamani. Nyosheni, nyosheni jamani, nyosheni. Okay. Hebu tumpe Yesu zawadi ya makofi. Maana yake kanisani hapa tuna mamilionea ambao wameanzia milioni kwa mujibu wa shilingi, milioni kwenda mbele. Sasa kwa nini? Ni mwaka gani? Hebu tuangalie jamani, ambayo ni mwaka gani ulianza kuishika hiyo mtumishi? Hiyo milioni ulishika mwaka gani?
2021.
2000?
21.
2021. Asante. Umechelewa wakati bwana. Kama uliishika 2021, leo ni mwaka gani? 2000 na miaka mingapi? Mingapi? 4. Punguza matumizi. Punguza hizi knowledge za kiuchumi, knowledge za kiuchumi. Punguza matumizi. Kuna mahali ulitakiwa uwepo. Milioni. Miaka mingapi hiyo jamani? Ambao miaka 5 walimiliki hiyo milioni, nyosha mkono. Yaani miaka 5 iliyopita aliwahi kumiliki milioni. Nyosha mkono. Katibu hapa ni miaka 5 iliyopita. Nyosha mkono. Mama. Miaka 5 iliyopita. Sasa hivi una shilingi ngapi? Usiwe na shida mama. Yaani hapa tuko darasani, yaani nimesema mtu relax jamani. Au mnakosea jamani? Kwa sababu unajifunza Una shilingi ngapi sasa hivi?
Sasa sina, kwa sababu hela yote nilitumikia kwa ajili ya afya yangu, nilikuwa natembelea hospitalini.
Oh, ulikuwa unatembelea hospitalini.
Ndio.
Pole sana, pole sana.
Sasa.
Kwa hiyo hela yote ikaondoka.
Ndio.
Okay, asante. Haya. Nataka mwingine mwenye current sasa. Tunataka sasa current. Tuachane na hizo za miaka iliyopita. Kwa hiyo wale ambao wamenyosha jamani, ambaye bado huo mtaji nao milioni 1 ndio above, nyosha. Niko darasani mimi nakufundisha tu. Yaani ile milioni 1 tumenyosha hapa karibu 10. Ambaye current sasa bado ipo, nyosha. Okay. Yes, katibu. Nyosha, nyosha, nyosha. Umepiga. Bado sioni mkono mwingine. Ah, safi, nilikusahau mtumishi wangu. Nyosha, nyosha, nyosha. Asante. Nashukuru jamani. Sasa unaona tulikuwa wangapi? Katibu, ningekuonyesha huku. Tulikuwa tunafika karibu almost 7 8. Mmebakia wangapi? Watatu. Wote tutakaowauliza milioni walishika iko wapi? Atakueleza. Anachokueleza ni matumizi. Anachokueleza ni nini? Unamuona mama pale alitumia kwa ajili ya matibabu. Ni nini hicho? Matumizi. Sasa hayo matibabu ni matumizi yanayoitwa ya lazima. Matumizi ya lazima maana yake utake au usitake, yanaitwa matumizi.
Ya lazima. Yaani anakubidi, kwa sababu mtaji namba moja ni wewe afya. Ni wewe nini? Yaani capital namba moja ni wewe afya. Kwa hiyo ilimbidi atumie hayo matumizi. Lakini kwa hiyo kuna kuepuka. Kwa hiyo kuna vitu nasema una uwezo wa kuepuka matumizi yasiyo ya lazima ya kesho. Tuko sawa sawa jamani? Lakini inapotokea unaumwa usije ukabakia na ile hela ukisema kwamba nabana matumizi. Hayo inaitwa matumizi ya lazima. Matumizi, na unatakiwa kwenda sehemu sahihi. Sehemu unapofanya matibabu, kumbuka siku zote unatakiwa uende sehemu sahihi ili utumie hela sawa sawa na ilivyokuwa inatakiwa. Sasa kwa nini hao wengine wote hawapo? Hao wengine wote ambao walikuwa wamemiliki milioni 1 hawana. Unajua kwa nini? Shida ni matumizi. Shida ni nini? Na wana reason ambazo ni za msingi. Na tukisikiliza kila mtu akieleza kila alichofanya, reason zile ni za msingi, lakini sio za msingi kwenye biashara. Sio za msingi kwenye nini? Okay. Biashara inakataa hata kumpa mjomba wako hela. Unaweza usinielewe. Biashara inakataa yenyewe, inakataa hata kumpa mtu zawadi, inakataa biashara. Na ndio maana kwenye mifumo ya kodi zawadi inachajiwa. Inachajiwa kodi. Kwa mfano wewe ukasema mimi nilipata zawadi ya koti, TRA wanaruhusa kuja kuchukua kodi kwenye hilo koti wewe ulilopewa zawadi. Wanamchaji yule aliyetoa. Na wewe uliyepokea unachajiwa. Sio kama unanielewa vizuri ninavyoongea. Zawadi inachajiwa kodi, na ndio maana hayo yanaitwa matumizi. Mimi nikasema sasa hivi nakupa wewe zawadi milioni 10, nakupa zawadi. TRA inaruhusa la kuja kuchukua kodi mimi kwenye hiyo zawadi niliyokupa. Kwenye hiyo zawadi ndio, na wewe unatakiwa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unatakiwa ulipe kodi kwa mujibu wa sheria ya kodi. Unatakiwa ulipe kodi kwenye ile zawadi. Kwa hiyo ndio maana nasema punguza nini? Matumizi. Kuna vitu unaviangalia unaweza kuona kama ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida. Kwa mfano, naenda mjini napanda bajaji. Napanda bajaji shilingi ngapi? 500. Kwenda na kurudi shilingi ngapi? Nikienda mjini mara mbili shilingi ngapi? Okay. Hivi kutembea hapa mpaka mjini pana umbali? Ukitembea hapa mpaka mjini kwa mguu umeokoa shilingi ngapi? Lazima ujiulize ukakureti kwamba nikitembea hapa kwa mguu mpaka mjini, nikitembea mpaka mjini nikaokoa shilingi 500. Je, muda nitakaotembea hapa mpaka mjini nitatumia muda gani? Labda dakika 45. Dakika 45 mimi na uwezo kuingiza shilingi 1500 au 1000. Ukigundua ndani ya dakika 45 una uwezo wa kuingiza shilingi 1000, panda bajaji. Panda ili kuwahishe ukatafute shilingi 1000. Ukitafuta 1000 maana utakuwa umelipa bajaji 500, shilingi 500 umeingiza faida. Sasa wewe unaenda mjini unapanda bajaji. Unapanda wakati kule mjini hauendi kufanya jambo lolote la kuingiza hela. Ni matumizi mabaya ya pesa. Ulitakiwa utembee kwa mguu. Utembee ndani ya hizo dakika 45 umeshafika, na haziwezi kufika nusu saa umeshafika. Kwa sababu hakuna unachoingiza wala haukimbilii. Kuna biashara unakimbilia unasema na save ili nikaisave biashara kule. Kila jambo unalolifanya hakikisha una calculate loss and profit. Tatizo liko hapo. Tatizo liko. Na jiulize, kwa nini mimi nipande bajaji kila siku? Bajaji kwenda tumesema shilingi ngapi jamani? 500. Kurudi shilingi ngapi? 500. Okay, tufanye kila siku wewe unapandisha, unakaa labda Kivavi. Kazi unafanya mjini. Kwenda 500 kurudi 500. Kwa mwezi shilingi ngapi? 30,000. Mara miezi 12 shilingi ngapi? 360,000. Baskeli shilingi ngapi? Kwa nini nisinunue baskeli ya 120,000? Ndakuwa nimesave shilingi ngapi? Nimesave 240,000. Kwa nini nisiende kwa baskeli? Nisiende kwa baskeli ili nisave 240,000. Lakini wewe unataka upande bajaji, maana unachokifanya wewe unatumia zaidi kuliko unachoingiza.
Ogopa kutumia zaidi ya unachoingiza. Ndio maskini unapoanzia hapo. Hakuna mapepo hapa, hapa hatujazungumzia pepo, wala hatujazungumzia chuma urete, wala hatujazungumzia, yani chuma urete ni wewe mwenyewe. Wewe ndani unakaa na botolo la maji. Botolo la maji shilingi ngapi jamani? Anayekunywa mwenzetu pale kivuli. Shilingi ngapi botolo la maji? Maji botolo shilingi ngapi jamani? Haya mambo nimesema tutaongea wale watakaofikisha milioni 1. Milioni tutatoa tena kadi. Tutaingia huko tunakula, yani tunakuwa tunakula huko tumezunguka meza tunajadili uchumi, tunaongea namna ya kupunguza matumizi na namna ya kuongeza vipato. Sawa jamani? Sasa unachukua maji kila siku, labda ukila unanunua maji. Unanunua maji shilingi 1000. Wakati kipato chako wewe ni shilingi 5000 kwa siku. Unanunuaje maji 1000 hata ya 500 unanunuaje? Ukinunua maji ya 500 kama unapata shilingi 5000 ni asilimia ngapi? Mimi napata kwa siku shilingi 5000. Nanunua maji ya shilingi 500. Shilingi ngapi? Asilimia ngapi nimetoa? Asilimia 10. Asilimia 10 ya kipato changu nimenunua maji ya kunywa. Mtumishi wa Mungu, mwanzilishi wa kanisa hili anasema work hard, save money. Work hard, save money. Yaani anasema fanya kazi kwa nguvu sana, halafu weka akiba. Hiyo ndiyo injili aliwafundisha wa Zimbabwe. Anakuambia fanya kazi sana kwa bidii, halafu tunza hela. Ndio maana ukifika kwenye hili kanisa kule Zimbabwe unaona yani ni kama yani walioko ndani ya kanisa na walioko nje ya kanisa wanaishi nchi mbili tofauti, kwa sababu walioko ndani ya kanisa wamefundishwa namna ya kufanya kazi kwa bidii na kusave hela. Sasa maji ya kunywa ya nini wakati wewe ni mfanyabiashara unaye grow, unaye mwenye future? Ya nini maji ya kunywa? Maji ya kunywa utakunywa siku ukitajirika, siku ukifikia mtaji wa dola milioni 1. Unaruhusiwa kunywa maji ukifikia mtaji wa dola milioni 1. Msimuone kivuli, nilimwambia anywe ili nitolee mfano. Nilimwambia anywe ili nitolee mfano waingie vizuri. Ukiwa na darasa lazima kuna unatoa mifano mizuri. Sawa jamani, dola. Siku unapokuwa na dola milioni 1 unatakiwa unywe maji. Kwa nini unywe maji? Kwa nini? Muda huo sasa wewe umeshakuwa tajiri. Umeshakuwa unamiliki mtaji wa bilioni 2 na milioni 500, wewe sasa ni tajiri. Kama ni tajiri, kwa hiyo hata riski zako lazima uanze kuzipunguza. Unaweza usinielewe vizuri. Kwa nini balozi alindwi? Naomba nikuulize mmoja nipe swali, kwa nini balozi na mwenyekiti hawalindwi? Kwa nini hawalindwi? Jamani, kwa nini hawalindwi? Lakini kwa nini waziri analindwa? Kwa nini jaji analindwa? Kwa nini jaji analindwa halafu wa mahakama ya mwanzo alindwa? Hayo mtumishi wa Mungu utayatoa. Lazima ufanyaje? Kinacholindwa sio wewe. Kinacholindwa ni thamani ya ule utajiri. Ya ule ndio tunasema sasa maji ya kunywa, maji unaenda kununua yale ya botolo. Unanunua maji yale ya botolo kwamba angalau yanakuwa yamepitishwa kwenye vipimo na nini na nini, tunasema tunamlinda huyu usije kaugua kwa typhoid. Usije kaugua kwa nini? Kwa typhoid, kwa sababu ya maji. Lakini kwenye level ya mtaji wa shilingi milioni 1 uruhusi kunywa maji ya botolo. Haya mambo ninayoongea hapa ni magumu mno. Kwanza wauza maji wakisikia wataniona mimi adui yao. Huruhusiwi kunywa maji ya botolo. Yaani umeshika hivi maji ya botolo, wewe una mtaji chini ya milioni 1, huwezi kutajirika. Huwezi. Visima vimejaa, visima vimejaa. Chemsha yale maji, weka kwenye botolo, chukua hilo botolo moja, chemsha, alafu uwe unatembea nayo. Popote unapoenda, uwe unatembea nayo. Tumia hayo maji. Ume save money. Save money. Mwambie jirani yako, okoa hela, weka akiba.
Okoa hela, weka akiba.
Hey. Kwa hiyo wala usijifananishe na mtu ambaye unamuona amebeba botolo la maji. Ametoka kunywa supu, anabeba botolo la maji. Mtaji wake huyo itakuwa umeshazidi dola milioni 1. Nashindanaje naye mimi? Tumejifunza Ijumaa hata nyama uruhusiwi kula. Kama mnakula ni mara moja sana.
Mara moja, kwa sababu mtaji wako ndo unayokuambia, biashara yako ndo inayokuambia. Fanyeni biashara hata ni japo. Na kwa nini tunaingia kwenye madeni? Chanzo pia cha kuingia kwenye madeni ni matumizi. Matumizi yanauzidi mtaji, matumizi yanazidi kipato. Ndio maana tunaingia kwenye madeni yasiyolipika. Tunaingia kwenye madeni yasiyolipika kwa sababu ya matumizi yanayozidi kipato chetu. Andika hilo jambo. Chanzo cha madeni. Chanzo cha madeni yasiyolipika ni kufanya matumizi zaidi ya kile ninachokiingiza. Andika hilo jambo, ni muhimu sana, litakusaidia. Chanzo cha madeni yasiyolipika ni kufanya matumizi zaidi ya kile ninachokiingiza. Chanzo cha nini? Ni kufanya matumizi zaidi. Biashara sio muujiza. Biashara sio muujiza. Biashara ni kanuni. Biashara ni kanuni, ni principle, sio muujiza. Na ndio maana Biblia inasema Yesu akatoa mfano, akasema kabaila mmoja alikuwa anataka kusafiri, akawaita watumwa wake, akawapa mitaji, akawaambia fanyeni biashara hata nijapo. Ni kanuni. Anasema yule wa kwanza alienda akafanya, akapata faida. Maanake tunazungumzia hapo talanta, aligawa talanta. Ukifikia mtaji wa milioni 1 na kuendelea na kuendelea, inabidi uanze kuwaza kupanua kipato chako. Namna ya kupanua kipato chako ni kugawa talanta. Unakaa Luka 19. Anasema akawaita watumwa wake, akawapa talanta, akawapa mafungu, akawaambia fanyeni biashara hata nijapo. Hiyo ni namna ya kuongeza kipato. Waza kuongeza kipato kila siku. Kama ulikuwa unaongeza faida 2000, unapata faida 2000, unapata faida 3000, unapata faida 4000. Anza kuwaza, nawezaje kuingiza pesa hadi mimi nikiwa sijatokea. Wengi tunaishi kwenye biashara ambazo lazima mimi nitokee. Lazima mimi nitokee ndio biashara ifanyike. Nafikiri unanielewa vizuri. Wengi tunaishi ni kwamba lazima mimi nitokee kwenye biashara ndio biashara ifanyike. Anza kuwaza biashara inakuwa ifanyike mimi nikiwa sipo. Hii ndio viwango alivyofikia huyu tajiri. Anasema akagawa fedha zake, akawaambia fanyeni biashara hata nijapo. Wewe ni muuza makoti, usiwaze kuwa machinga kila siku. Waza kwamba nimefikisha mtaji wa milioni 1, nina save, nimesave, nimefikisha milioni 1, mimi mtaji wangu ni shilingi 70,000. Usichukue milioni 1 ukanunue makoti uweke store. Nani sense? Hiyo milioni 1 ni talanta. Wewe mtaji wako wa makoti inawezekana ni 200,000. Hiyo milioni 1 tafuta watu watano. Watu watano waaminifu, wagawie talanta. Unamtafuta mmoja mwenye akili timamu, unaambia jioni tunakutana hapa, lete simu yako. Kama una mtaji unaleta simu smartphone, unaisamanisha ile smartphone kwamba akikimbia na haya makoti na hii smartphone nikiuza, je, inafidia haya makoti? Ndio. Unaambia unaacha smartphone, unachukua makoti, unaenda kutembeza. Ukirudi unakuja tunafunga hesabu, unachukua smartphone. Haina maana umuamini, unamuamini, ila isipokuwa una afford riski. Huyo kama anauza makoti akienda kuingiza yeye faida shilingi 1500, ameuza labda makoti 4, amepata faida labda pengine 4000, na mwingine makoti 4, na mwingine makoti 4. Wakirudi hawa, na wewe ulienda kuuza mahali, mkikutana pale ambako unafunga hesabu, automatic kipato chako kimeongezeka. Okay. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa riski. Nataka nikizungumzie leo. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa riski. Biashara haijanyoka tu hivi. Kuna kitu kinaitwa riski kwenye biashara. Siku unayoanza kufanya biashara, kumbuka hicho kitu, kuna kupata na kupoteza. Kadiri hatari inavyokuwa kubwa na faida inakuwa kubwa. Kadiri hatari inavyokuwa kubwa ndivyo na faida inakuwa kubwa. Niko sawa sawa jamani? Riski yake ikoje? Anayeuza mboga, anayeuza anachukua mafungu 4 anaenda kuuza, huyo hana uwezo wa kupoteza hela. Huyo hawezi kupoteza hela hata siku moja.
Mafungu manne na hesabu 1 2 3 4 5. Nimenunua mafungu haya shilingi 200 200. Mafungu matano shilingi ngapi? 1000. Naenda kuuza. Yakiisha nauza labda 500 500 fungu. Yakiisha nina shilingi ngapi? Na 2500. Nilitumia shilingi ngapi? 1000. Nina faida shilingi ngapi? 1500. Huwezi kupoteza hela. Huwezi kupoteza hela kwa sababu riski yake ni ndogo. Riski yake kwanza, yale mafungu hautumi mtu. Hautumi? Yaani wewe ndio unayeenda kununua, wewe ndio unayeweka kwenye kikapu, wewe ndio unayeenda kuuza, na wewe ndio unayepokea hela, na wewe ndio unayehesabia hela, wewe ndio unayetoa faida na matumizi, ni wewe. Faida yake lazima iwe ndogo na ya kawaida. Na ya? Lakini siku unapoongezeka mtaji, unapofikia mtaji wa kuanzia milioni na kuendelea, unaanza kutafuta wasaidizi. Unaanza kutafuta nini? Ndio tunasema risk inaongezeka. Risk na kama umefungua kioski unaanza kusema mdogo wangu naomba ushindage kwenye kioski, tayari risk hiyo. Na watu wengi waliopitia walio kwenye madeni hivi leo, madeni yasiyolipika, ukiwafuatilia waliumizwa na ndugu zao. Ukiwafuatilia aliumizwa na mkewe. Ukifuatilia aliumizwa na mmewe. Biashara haina mume, biashara haina mtoto, biashara haina shangazi, biashara haina rafiki, haina dada. Principle ya biashara. Ukiifanya biashara iwe ya ukoo, imekufa. Siku utakayoifanya hii biashara ni ya mimi na mume wangu, ndio siku imekufa. Hujanielewa? Siku utakapoifanya biashara yako hii ni ya mume, ya mimi na mchumba wangu mtarajiwa, ndio imekufa. Utapigaje hesabu na mchumba wako? Wewe nikuulize, unaweza kumuuliza maswali magumu yanayohusu biashara mchumba wako? Ndio umemweka dukani waga nauza. Sasa unaweza kumuuliza maswali magumu? Unaweza? Haya, mkeo unaweza kumuuliza maswali magumu ya biashara yenu? Siku utakapoifanya biashara ni ya wewe na mkeo, ndo siku ya kifo chako cha biashara yako. Ila ndoa itabaki, wewe na mke wako mtabakia, ila yenyewe biashara mtaizika. Unaweza usinielewe. Unaweza usinielewe, lakini hii ndio principle ya biashara. Ukitaka hudumu kwenye biashara, lazima familia na biashara viwe pembeni. Biashara ina principle zake. Nyinyi kama familia, nyinyi mnaitwa wakurugenzi, mnaishia hapo. Mnaitwa nani? Au mnaitwa ma CEO. Maana nani? Yani ma CEO, maana CEO huwa hakai, haiatamii biashara hivi. CEO anakaa mbali, anaitwa kwenye mkutano tu, anasomewa ripoti ya biashara, anasomewa ripoti ya biashara mwaka huu nyinyi ma CEO, ma investor mliingiza shilingi kadhaa, biashara ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, faida ilikuwa hivi, gawio ambalo tunawapatia nyinyi kama wakurugenzi ni shilingi kadhaa. Yaani hata kama wewe ndio mwanzilishi, wewe ni founder wa hiyo biashara, lazima ujitenganishe nayo. Siku utakaposema kwamba biashara hii ni ya kwangu, mimi na mke wangu, ndio imekufia hapo. Haujaona wewe watoto wameoa biashara? Kanatoka shuleni kwa sababu biashara ni ya baba yake, kanafika pale kanakaa kwenye duka, kisha kaa kanaanza kuuza. Kakiuza hela kanaweka mfukoni. Kama kuna mtu pale hata angekuwa ni mhasibu wa professional ametoka Mzumbe, katambia kwani ya kwako hii? Na yule mhasibu hata kuambia ukweli wewe kwamba yule mwanao alikuja alinifanyia fujo, alisema ni ya kwao bwana. Lakini kama mimi ndio mhasibu hiyo kampuni na kutimua, ukaongee kwa baba yako na kwa mama yako aje nitimue naye, alafu mimi ninawe mikono ya hiyo biashara kufa. Biashara sio jambo dogo. Ndio maana Biblia inasema wakali ndio washikao mali siku zote. Ukitaka kudumu kwenye biashara, karama yake ni ukali. Sio kama mnanielewa. Biashara zote ambazo walianzisha watu zikafa. Hujawahi kuona kuna familia walikuwa tajiri wana matrekta alafu yalioza yako nje. Alafu unaona kuna kaburi la yule mzee limekaa pale, unasikia hii familia kwa tajiri kweli, majumba mbaki magofu. Umewahi kujua? Umewahi kujua kwa nini kilitokea? Uliwahi kujua kwa nini?
Shida iliyotokea, huyo mtu aliwaleta watoto wawe sehemu ya ile biashara. Mtu ametoka Mzumbe, hana experience ya biashara, umemsomesha biashara, unafika pale unaambia shika kitengo kile utakuwa MD. Hiyo biashara ita survive. Kuna UMD wa makaratasi, kuna CEO wa makaratasi, halafu kuna CEO wa experience. Yaani wewe ni zaidi ya mtu aliyesoma chuo kikuu, hiyo experience. Nilikuwa naongea na katibu hapo, akasema mimi bwana nimesomea biashara, lakini nilichosomea kule, tulipita Dar es Salaam, akasema nimesoma hapa bwana. Yaani nilichosomea kule na nilichofika kuja kukiona mtaani ni vitu viwili tofauti. Nilipofika huko nimeanza upya bwana. Na wasomi wengi wanapata taabu hiyo. Yaani walichosoma ni kingine, wanapofika huku uraiani ni kingine. Kama utachukua ulichosoma kule uje uapply hapa. Na ndio maana wasomi wengi wanashindwa biashara. Wanashindwa biashara kwa sababu biashara ina principle za huku mtaani, underground. Kwa mfano mimi nakwambia wewe unyoge maji ya kwenye kisima. Biashara kule inaongea hivi. Aliyetoka Mzumbe anataka anywe maji kwenye bottle. Watu kwa biashara inasema huyu ya kwenye nani, kwenye mtaro. Mwanao usimweke sehemu ya biashara yako. Hilo jambo gumu zaidi hilo. Andika hiyo. Mwanao atafute ya kwake. Watu wengi leo wanapoishi wanaishi kwa ajili ya watoto wao. Wengi wanaoishi wanaishi kwa ajili ya watoto wao, wao hawaishi. Yaani watu wengi leo duniani hawaishi. Paulo anasema kuishi ni Kristo. Yaani yeye anaishi kwa ajili ya Kristo. Lakini kuna watu leo wanaishi kwa ajili ya watoto wao. Tatizo liko hapo. Akijenga nyumba anasema ya watoto. Sikiliza maneno yao. Mimi vikao vya watu hausikai. Anakuambia mimi nyumba hii ni ya watoto. Ni ya? Mimi hicho kikao siwezi kukaa. Akianzisha biashara ni ya watoto. Akinunua kiwanja ni cha watoto. Huyo mtoto atakuwa na akili timamu huyo? Na yeye anasikia. Na yeye anasikia. Kiwanja kile baba alisema changu. Nyumba unayokaa ulisema yake. Kwa hiyo yeye ananukuu tu. Hawezi kufanya bidii, yeye anakuwa anaangalia umri wako. Yeye anacheza na umri wako, anajumlisha. Baba ana miaka mingapi? Anasema tukufanyie happy birthday. Hana furaha. Ila yeye anajaribu kuangalia umri wako vipi. Wewe si ndio umemwambia? Mtoto mfundishe kwamba hii sio yako. Hiki ni cha kampuni. Ni cha nini? Mtenganishe yeye na hiyo kazi ambayo wewe umeianzisha, ambayo wewe ni founder, mtenganishe nayo. Akifikia muda wa kufanya biashara, mpime, mpeleke kwenye kazi mbovu. Usimchukue. Kwa mfano una mtoto ametoka shuleni, usimchukue unakuja kumweka dukani. Hawezi kusurvive huyo. Kama mimi nanunua mahindi nampa ndoo, mzani na mfuko, wapi? Haijalishi kelele za watu zinakuwaje, kelele oh hamjali oh, mimi ndo namjali pale, namtengeneza chuma unoa chuma. Akishajua kule namna wanavyonunua mahindi mzani, namna wanavyokuja kuuza, ukija muweke hapa, haibiwi. Hafanyaje? Sio kama unanielewa jamani. Karibu. Asante baba, nakushukuru sana. Manake hayo ni maneno ya watu waliokata tamaa. Unamkatisha tamaa yule mwanao. Yaani aache kufikiri, aache kufunguka. Au anawaza nyumbani. Au anawaza mwenye swali. Leo najaribu kuruhusu maswali kidogo. Nisiende sana. Naruhusu maswali. Mwenye swali kuhusu biashara. Mwenye swali kuhusu biashara. Punguza matumizi kadiri iwezekanavyo. Punguza matumizi kadiri.
Mchumba haruhusiwi kuwa sehemu ya biashara yako. Familia hairuhusiwi kuwa sehemu ya hiyo biashara. In the independent. Yaani wewe, nimesema biashara ndio imewaajiri ninyi. Nyinyi ni waajiriwa. You are not a owner. Nyinyi tunasema nyinyi ni waajiriwa wa biashara yenu. Wote sisi ni waajiriwa. Alivyo Ziada ni mwajiriwa, serikalini ni mwalimu, na mimi ni mwajiriwa. Na wewe hapa ni mwajiriwa. Mwajiriwa wa nini?
Biashara yangu.
Biashara yako. Kwa hiyo biashara yako ndio inakupangia nini mshahara?
Mshahara.
Kwa hiyo wewe unaweza ukashindana na nani? Na Ziada kwa kupitia mwajiri wako.
Amen.
Kadiri utakavyomtendea wewe mwajiri wako ndivyo atakavyokuongezea mshahara. Anakuongezeaje mshahara? Kadiri ile biashara yako inavyoongeza faida, kadiri wewe unavyoongeza bidii kwenye ile biashara yako, ndivyo ambavyo ile biashara yako itaongeza kiwango cha kukulipa. Inayoongea ni biashara. Tumesema biashara inayoingiza milioni 1 itakulipa shilingi ngapi? Umesahau? Jamani, nilisema shilingi ngapi? Biashara ambayo inaingiza, unayoisimamia inaingiza faida milioni 1 itakulipa mshahara wa shilingi ngapi wewe? Na tulisema ni kubwa mno. Itakulipa? Nilisema 200,000. Kwa hiyo nilisema shilingi ngapi jamani? 200,000. Na ile 100,000 nayo ni sawa. Nayo ni nini? Ni sawa. Lakini kwenye 100,000 utashindwa kuishi. Utashindwa? Kwa hiyo lazima iwe laki ngapi? 200,000. Biashara ambayo unaitumikia, biashara ambayo unaiongoza inatakiwa inapata faida milioni 1, inatakiwa ikulipe laki ngapi jamani? Kwenye hizo 200,000 tukasema ndiko ambako matumizi yanatoka. Hatuanzi na fungu la 10. Nikaongea habari ya kutoa, nikasema tunaanza na kitu kinaitwa expenses kwenye 200,000. Yaani 200,000 mimi ndo nimelipwa. Iliyonilipa ni kampuni. Iliyonilipa ni nani? Iliyonilipa ni nani jamani? Aliyenilipa ni mwajiri. Huyo mwajiri anaitwa kampuni. Huwa unadai fungu la 10 serikalini. Huyo ni mwajiri. Huyo ni nani? Tunayemjua hapa kanisani sio kampuni yako, tunakujua wewe. Tunayemjua hapa kanisani ni Ziada, sio ofisi yake. Tunayemjua ni nani? Tunayemjua hapa kanisani ni nani? Naomi. Ila biashara yake imefichama huko, inaitwa Mpesa, Agro, nini. Tunayemjua hapa ni nani? Lesho. Sasa katika 200,000 tukazungumzia tukasema ndipo tunaanza kutoa expenses. Nilipanda nauli bajaji, wanaopenda bajaji, bajaji kwenda na kurudi kwa mwezi ilikuwa shilingi ngapi? Tuliongea kwa mwezi ni shilingi 85, matumizi ya mwezi mzima. Hapo nime kodi ya nyumba, bajaji, kila kitu. Katika 85 kwenye 100,000 inabakia shilingi ngapi? 15,000. Kwa hiyo ina maana tutakuwa na shilingi 115,000. Kwenye 115,000 tunatoa fungu la 10 baada ya expenses. Baada ndio nasema fungu la 10, fungu la 10 la ile faida yangu. Fungu la 10 inakuwa shilingi ngapi?
11,500.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I declare the power of healing. Mama, pokea uzima. Na ikamata roho ya mauti. Out in Jesus name. Out in Jesus name. Out in Jesus name. Natangaza pokea uponyaji. Pokea uzima mama. Pokea uzima. Roho ya mauti kuachie. Roho ya mauti kuachie. Wewe pepo uliyekamata koo, uliyekamata moyo, miguu, na kuamuru sai, in the mighty name of Jesus Christ. You are free in Jesus name. Mama, nakutangazia umepona kuanzia leo. Kila aina ya roho ya mashambulizi, kila aina ya roho ya mateso ikuachie kuanzia leo kwa mkono ulioshika, na uwe mzima in the mighty name of Jesus. Amen. Free. Free in the name of Jesus Christ. Free in the name of Jesus Christ. Free in the name of Jesus Christ. Mama, umepona kuanzia leo. Umepona kuanzia leo. Umepona kuanzia leo. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Roho ya mauti mama ikuachie. Roho ya mauti ikuachie. Natangaza uzima kama ulivyosema Bwana Yesu. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa Nao watapokea afya. Bwana Yesu, natangaza uzima kwa mama huyu. Wala sio kesho, saa hii. Saa hii. Nawe mzima. Nawe mzima in the mighty name of Jesus. You are free in Jesus name. Umepona. Ulikuwa naye wapi mamangu?
Ikelu.
Anasumbuliwa nini?
Tulivyompima daktari wakasema hana magonjwa yote yale, wakampeleka x-ray wakasema hana tatizo lolote lile. Wakati tunafika juzi akaniambia amepungukiwa damu. Walivyomuongezea damu wakasema ana damu 6. Wakampima tena wakasema hana tatizo lolote lile. Ndio akaturuhusu wakasema turudi nyumbani.
Umesema mrudi nyumbani.
Ndio.
Amepona. Wapi unakaa?
Nakaa Lupila.
Lupila.
Eh.
Amepona. Tano inakuwa shilingi ngapi jamani?
11,500.
11,500 ndio nataka kuleta madhabahuni. Nikasema nataka kuleta wapi? Jamani, tunaelewana? Hebu nyosha mkono kama mlinielewa. 11,000 mia ngapi? Huyu mtu anapata shilingi ngapi? Laki ngapi? Okay. Kama anapata shilingi 200,000, je, mwanzo alikuwa anatoa fungu la 10 shilingi ngapi kabla ya elimu hii? Elfu ngapi? Alikuwa na overpay shilingi ngapi? 8,000? Okay. 8,500 alikuwa na overpay. Anatumia matumizi yasiyo sahihi. Anatumia matumizi yasiyo, yeye anahisi kwamba ni fungu la 10 lakini ame overpay. Amefanyaje? Ame overpay. Na wengi kwenye biashara, biashara nyingi zinaathiriwa na overpay pia. Kulipa zaidi. Kitu ulichotakiwa kununua shilingi 500 unajikuta umenunua 1000. Kwa hiyo matumizi yako yanaonekana ni ya gharama kwenye kitu kile kile ambacho utakuwa ununue kwa bei ndogo. Okay, tukasema fungu la 10 11,500 utabaki na shilingi ngapi? Jamani, utabaki na shilingi ngapi? Utabaki na shilingi ngapi? 100,000. Okay, katika 100,000 tuseme sasa mgawane matumizi wewe kama mko familia wewe na mkeo, mgawane matumizi wewe na mkeo. Matumizi yenu ya ziada. Tutoe matumizi ya ziada. Mnahisi shilingi ngapi jamani darasa ambalo tulikuwa tunajifunza? Yaani matumizi ya ziada. Yaani ya ziada ikiwa kununua nguo na sadaka zingine mbalimbali, sadaka za hiari zinaitwa. Tuweke shilingi ngapi darasa tuliokuwa pamoja? Hii 85 kila kitu, kodi, unga, mboga, nini vimeisha. Sasa tunasema extra shilingi ngapi kwa darasa hili ambalo nilikuwa nafundisha? Naomba swali jamani. Unanyosha mkono alafu unachangia. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi jamani? Jaribu, jaribu, jaribu. Yaani wewe unaona shilingi ngapi? Yaani ina maana tunasema extra cost, kwa mfano sadaka zingine za hiari, tunasema sadaka hizo za hiari, tunasema kingine nini? Tunasema nguo, mavazi. Nikasema mavazi huruhusiwi kununua kila wiki wala kila mwezi. Almost siku 90 labda unaweza ukanunua mara moja. Kama wewe ni mgumu sana unaenda hata miezi 6. Kwa sababu nguo inakuwa haijachakaa. Usione watu wanabadilisha, wanabadilisha kwa sababu biashara ile ndio inamwambia, mwajiri wake ndo anamwambia. Kwa hiyo wewe ukibadilisha nguo wala hakuna shida, hakuna sababu ya kushindana na mwingine akivaa. Mama Agi akivaa mimi sishindani naye, maana mwajiri wake ndo amemwambia safari hii unatosha kununua nguo nyingine. Kwa hiyo wewe usishindane na mtu anayevaa, kwa sababu haujui kipato chake. Haujui kinini jamani? Kipato chake ndo kinachomwambia. Biashara yake ndo inayomwambia. Tunatofautiana, pengine mimi nalipwa milioni, nalipwa hey. Jamani, wacha shilingi ngapi tuweke? Nataka darasa ambalo watu wamechangamka kidogo. Shilingi ngapi tuweke jamani? Extra cost. Yes. Jamani, tumpe tena zawadi ya makofi. Kwa hiyo katika hela iliyobaki shilingi ngapi tumesema imebaki? 100,000. Katika 100,000 tunatoa extra cost shilingi 30,000. Nitabaki na shilingi ngapi? Hayo matumizi tumetumia matumizi tunasema ya anasa. Hayo matumizi tuliyoyaweka hapa ni ya anasa. Maana mimi napata kipato changu ni 200,000. Lakini matumizi yangu yameenda jumla yote yameenda 130,000. Nimebakiza shilingi ngapi? 70,000. 70,000 inaenda wapi jamani? Na
Akiba. Akiba.
Shilingi 70,000 inaenda kwenye akiba. Inaita fixed deposit account.
Naenda kupeleka kwenye account ambayo haina makato ya fixed shilingi 70,000. Mimi ninayepata mshahara nalipwa na kampuni yangu, nalipwa na mwajiri wangu shilingi 200,000, napeleka shilingi 70,000. Napeleka kwenye account ambayo siwezi kutoa. Vibubu siku hizi hatuweke hela kwenye vibubu, wataiba. Wezi nao wananusa hela siku hizi. Shilingi 70,000 kila mwezi mara miezi 12 inakuwa shilingi ngapi? 70,000 mara miezi 12 shilingi ngapi? Na jamani 840,000. Ndagawa nini? Kwa sababu kipato changu mimi ni 200,000. Hakiwezi kukidhi mahitaji. Hakiwezi kukidhi. Kuna mahitaji mengi yanahitaji. Hii milioni 2 naweka, natoa talanta. Natoa, natafuta watu ambao nitawatuma waende wakafanye biashara kwa niaba yangu. Kumbuka hilo jambo. Unaweza ukaishi nyumbani na biashara ikaendelea. Natafuta watu watakaofanya biashara kwa niaba yangu. Ongea hilo jambo, ongea. Natafuta watu watakaofanya biashara kwa niaba yangu. Nagawa talanta. Ile fixed account siendi kununua kiwanja. Kiwanja kinanisaidia nini wakati mimi sina mtaji? Hata niwe na nyumba itanisaidia nini wakati mimi bado kipato changu ni cha chini? Nyumba haina thamani kwangu. Nyumba ina thamani pale ambapo nina kipato kinachotosheleza. Nagawa talanta. Moja ya biashara mojawapo ambayo wanaipenda ya makoti. Naenda kupumua kule wanapofungua mitungi. Kuna vishati vizuri. Unakuta shati jeupe mtu ananyosha na shati jeupe, mimi naenda kufua na kanyosha vizuri. Labda kashati pale ninanunua labda kwa shilingi 2000. Kwa shilingi kashati jeupe naanza kuangalia wateja na mchezo sana wala kwenda kuchomekea. Na kanyosha vizuri, sileka kamekunjana vile, naenda na kafua. Na kanyosha nikaongezea kwa pili. Na kaweka kwenye henga. Alafu namtafuta usara alipo. Shati kama ile dukani shilingi ngapi jamani shati? Shati zinazovalia tai dukani shilingi ngapi?
20 mpaka 30.
20 mpaka 30. Asante, 25 bei ndogo. Mimi naangalia dukani shilingi 25,000, nimpunguzie matumizi Hosana. Nimpunguzie matumizi Hosana anapochomekea. Kashati kama nikaona naambia Hosana nitakuuzia shilingi 18,000. Ili aone kutoka 25 mpaka 18,000 kuna 7,000 nimepunguzia. Ninapofika kwa Hosana naambia, bali mtumishi wa Mungu uko smart. Uko smart sana. Nilipokuwa napita mwenzangu siku hizi nauza nguo. Nilipokuwa napita huko nimekuta kuna kanguo kazuri nimekununulia kwa ajili yako. Kwanza namsifia Hosana. Kwa sababu nataka nifanye naye biashara, sianze kumponda. Hosana namsifia. Kanuni ya biashara, sifia biashara yako. Namsifia naye kumuuzia. Ninapomsifia Hosana na mwataka kwa ubongo wake. Unajua mtu yote ukimsifia unamwataka. Si kama unaelewa. Usimkunje moyo mteja wako. Mtie moyo mteja wako, msifie mteja wako. Mwambie Mungu akubariki kwa ajili ya kuchagua huduma hii. Kani tena una wataka moyo wako, una attract ubongo wako. Kitendo cha kumwambia kwamba Hosana kwa kweli uko smart, anaanza kujisikia kwamba yeye ni boss. Anaanza kujisikia yeye ni boss. Unaona nimepata shati nyingine kali kuliko zile unazovaa. Yaani zile unazovaa ni nzuri, lakini inaweza kupendeza zaidi. Na unakuwa kumwattract ubongo wake kwamba kumbe zile nguo nilizo nazo nyumbani ni nzuri. Halafu unamuonyesha hiyo nguo ulionayo, unamwambia ni shilingi 18,000. Lazima atachukua 15. Akichukua 15 unamwambia kwamba bro, hapana, wewe sio kulipa 15 shati. Kwa viwango hii shati kuna watu wa bei kule walikuwa wameniagiza nimeona nikuletee kwanza wewe. Unaangalia mawazo yako, unaenda mbali, unamfananisha na watu wa benki. Anaanza kuona kumbe hii shati ni ya thamani. Alikuwa anapeleka watu wa benki. Wacha kununua basi kuongeza 1000, wewe ongeza basi 1000 17,000. Na muuzia shilingi 17,000 shati. Shati ya shilingi ngapi? Kwa hiyo tofauti. Ninachoongea ni kupanua mapato. Kupanua naenda mimi kulenga mashati wapi? Jamani wapi? Lakini watu ambao nitawatuma kuuza ni wakina nani? Bwana Yesu sana nani anaitwa?
Nani unaitwa? Nani unaitwa? Asante. Hawa nitakuja kuwagawia. Nimechukua ile fixed account ya hela yangu niliyokuwa nayo milioni 2 laki tatu. Na kuja kuwagawia, tuonane jamani pale nyumbani kwangu asubuhi kabla sijatoka kwenda kazini. Tunaonana ile nzuri, ile shati nzuri natembea nayo mwenyewe. Natembea nayo mwenyewe na muinda usana. Hiyo shati mimi ni namba moja. Pamoja na kazi yangu ambayo ni kazi yangu naifanya, lakini nina kazi yangu. Unavaa kama pia. 42, sio 44. Naomba niletee huyu nani viatu vyangu kwa. Dereva yuko. Niletee bwana, niletee viatu vyangu nauza hapa. Wenye namba 44 wako. Jamani, wenye namba 44 nyosha mkono, wenye namba 44. Anayevaa namba 44 unavaa peke yako. Kama wateja wako. Jamani, anayevaa namba 44 ni huyu. Au asante. Ngoja nije wewe nije mtumishi wa Mungu. Nauza viatu. Mimi nikiona viatu vikali kwenye mtandao na request. Na request, si request kila kiatu. Na angalia kitu mimi ninapokipenda mimi na mimi mwenzangu atakuwa anakipenda. Kikali. Kwa mfano kinaitwa BMW. Unazijua zile gari? Puma, gari inaitwa Puma. Sio mchezo. Ina maana huyo ni